Mchezo wake wa tano Yanga anakwenda kuucheza, ameshacheza michezo minne, lakini wakati anapokwenda kukutana na mpinzani wake Fountain Gate, yeye tayari kashacheza michezo 9.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ana michezo mitano zaidi ya Young African.
Michezo 9. Tu.
Na kitu ambacho kinavutia zaidi kwenye mechi hii, ukiangalia Yanga pamoja na Fountain Gate, kitakwimu kuna maeneo ambayo wanalingana na kuna maeneo ambayo kuja kutofautiana.
Mm. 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 Ndio.
Lakini kwa upande wa idadi ya mechi ambazo wameshinda, Yanga wameshinda mechi 3 na Fountain Gate pia naye ameshinda mechi 3.
Mechi 3 ndio.
Maana hapo wote wanatai pamoja.
Ndio.
Fountain Gate ametoa sare mechi moja na Yanga pia ametoa sare mechi moja.
Mechi moja.
Sasa tunaanza kwenda kwenye utofauti. Utofauti unakuja wapi?
Mm.
Young African yeye ana magoli 9 ameshafunga, lakini Fountain Gate yeye magoli 4 kama sikosei ambayo ameweza kuyafunga.
Mm.
Hapo tunaanza kuona utofauti. Lakini pia eneo lingine, hao Fountain Gate tayari washapoteza michezo mitano, lakini Yanga mpaka sasa hajapoteza mchezo hata mmoja.
Wote.
Kwa hiyo mpaka hapo unaona kabisa kwamba kuna hali ambayo wanakwenda wanafanana na kuna maeneo wanakwenda wanatofautiana.
Mm.
Lakini tofauti nyingine ambayo wanakwenda kuiona ya position.
Mm.
Young African yeye yuko nafasi ya 5 wakati Fountain Gate akiwa nafasi ya 7. Kwa hiyo pia ni tofauti nyingine ambayo unakwenda kuiona. Lakini kwa nini tunasema kwamba Yanga anakwenda kuwa mtu wa kwanza wakati Fountain Gate akisubiria action kutoka kwa Yanga aweze kureact? Kwa maana ya kwamba kimakaratasi Yanga anaonekana yuko mbabe zaidi kwa Fountain Gate, kwa sababu kitakwimu michezo mitatu ya mwisho ambayo amekutana, Fountain Gate alifanikiwa kuweza kupata suluhu mchezo mmoja.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Lakini kiujumla wake head to head katika michezo 10 ambao wamekutana kati ya Yanga na Fountain Gate, ni mchezo mmoja pekee ambao waliweza kutoka bila mbabe, lakini michezo 9 yote Yanga aliweza kushinda.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuja kuona katika michezo 10 Yanga ana 90% za ufanisi za kuweza kuondoka na ushindi.
Naam, baada ya mbilinge mbilinge na kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, Young Africans hatimaye leo wanarudi katika ligi ya nyumbani ambapo watamenyana na Fountain Gate FC ambapo ni kwa muda mrefu sana ambapo hawajakutana hizi timu mbili. Sasa leo tutaenda kuangalia namna gani ambavyo nini kitatokea, kwa maana ukiangalia kwenye msimamo Young Africans wana alama 10 wakiwa wamecheza michezo minne, huku Fountain Gate wakiwa katika nafasi ya 7 wakiwa na alama zao 10. Sasa ni kama wamefanana alama hivi. Yes, lakini kwenye position Young Africans yupo nafasi ya 5, Fountain Gate yupo katika nafasi ya 7. Sasa nini kitajiri leo? Niko na Steve Mapunda, mchambuzi hatari sana wa masuala ya kimichezo. Tuko hapa kuangazia ubora wa Young Africans uko wapi na je, huu mchezo Young Africans anaingiaje? Kumbuka amewahi kupata sare moja kwenye michezo mitatu. Kumbuka takwimu zake za ujumla, ameshinda michezo mitatu, ametoka sare mchezo mmoja. Sasa tutaangalia je, leo anaingiaje chini ya kocha Pedro, nini kitu gani ambacho anaweza kukifanya? Steve, kwema?
Naam. Kwema.
Tumeona Young Africans leo baada ya kutoka kwenye michuano ya kimataifa, tumeona moto wao kule.
Ndio.
Yes, tutarajia nini kwenye mchezo wa leo dhidi ya Fountain Gate?
Of course ni mchezo ambao tunategemea kuona ukiwa upande mmoja, kwa maana ya kwamba Yanga ni title contender, lakini pia yeye option yake kubwa ni option 3.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Na katika option 3 zote hizo jibu lake ni moja. Option ya kwanza afunge mchezo apate alama 3.
Mm. Ndio. Mm.
Option ya pili apate alama 3. Option ya tatu apate alama 3.
Mm.
Kwa hiyo yeye anatembea katika option hizo 3, lakini zote zikiwa na jibu moja la kuhakikisha kwamba anakwenda kupata alama.
Ndio. Mm.
Na isitoshe ukiangalia katika hali ya uhalisia ni kwamba huu ni mwanzoni tu mwa msimu na ni mechi ambazo bado hata mzunguko wa kwanza haujafika hata nusu yake ya kuweza kugawa nyakati, kwamba naweza kusema kwamba tumefikia katika nyakati sasa tuweze kuenenda kwa namna hii ili kuweza kupata alama.
Mm. Kabisa. Mm.
Huu ni mchezo wake wa tano Yanga anakwenda kuucheza, ameshacheza michezo minne, lakini wakati anapokwenda kukutana na mpinzani wake Fountain Gate, yeye tayari kashacheza michezo 9.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo ana michezo mitano zaidi ya Young African.
Michezo 9. Tu.
Na kitu ambacho kinavutia zaidi kwenye mechi hii, ukiangalia Yanga pamoja na Fountain Gate, kitakwimu kuna maeneo ambayo wanalingana na kuna maeneo ambayo kuja kutofautiana.
Mm. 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 Ndio.
Lakini kwa upande wa idadi ya mechi ambazo wameshinda, Yanga wameshinda mechi 3 na Fountain Gate pia naye ameshinda mechi 3.
Mechi 3 ndio.
Maana hapo wote wanatai pamoja.
Ndio.
Fountain Gate ametoa sare mechi moja na Yanga pia ametoa sare mechi moja.
Mechi moja.
Sasa tunaanza kwenda kwenye utofauti. Utofauti unakuja wapi?
Mm.
Young Yeye ana magoli 9 ameshafunga, lakini Fountain Gate yeye magoli 4 kama sikosei ambayo ameweza kuyafunga.
Mm.
Hapo tunaanza kuona utofauti. Lakini pia eneo lingine, hao Fountain Gate tayari washapoteza michezo 5, lakini Yanga mpaka sasa hajapoteza mchezo hata mmoja.
Wote.
Kwa hiyo mpaka hapo unaona kabisa kwamba kuna hali ambayo wanakwenda wanafanana na kuna maeneo wanakwenda wanatofautiana.
Mm.
Lakini tofauti nyingine ambayo wanakwenda kuiona ya position.
Mm.
Young African yeye yuko nafasi ya 5 wakati Fountain Gate akiwa nafasi ya 7. Kwa hiyo pia ni tofauti nyingine ambayo unakwenda kuiona. Lakini kwa nini tunasema kwamba Yanga anakwenda kuwa mtu wa kwanza wakati Fountain Gate akisubiria action kutoka kwa Yanga aweze kureact? Kwa maana ya kwamba kimakaratasi Yanga anaonekana yuko mbabe zaidi kwa Fountain Gate, kwa sababu kitakwimu michezo mitatu ya mwisho ambayo amekutana, Fountain Gate alifanikiwa kuweza kupata suluhu mchezo mmoja.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Lakini kiujumla wake head to head katika michezo 10 ambao wamekutana kati ya Yanga na Fountain Gate ni mchezo mmoja pekee ambao waliweza kutoka bila mbabe, lakini michezo 9 yote Yanga aliweza kushinda.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuja kuona katika michezo 10 Yanga ana 90% za ufanisi za kuweza kuondoka na ushindi. Lakini pia ukija kuangalia katika michezo ambayo ameicheza ya ligi kuu mpaka sasa ya msimu huu, Yanga amekusanya alama 10, wakati huo Fountain Gate naye pia akiwa amekusanya alama 10.
Mm. Ndio.
Ukiziangalia namba unasema namba zinafanana, lakini unakuja kupata utofauti.
Mm.
Yanga akacheza michezo mingapi? Fountain Gate akacheza michezo mingapi? Fountain Gate amecheza michezo 9, ambapo katika michezo 9 ambayo ameweza kuicheza Fountain Gate ilistahili katika michezo 9 aweze kukusanya alama 27.
Mm.
Kama yote angeweza kufanyaje?
Kushinda.
Angeweza kushinda. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ukija kutafuta viwango vya ufanisi unapata around chini ya 50% ambayo angeweza kuipata.
Mm.
Wakati ukija kwa upande wa Young African, yeye katika michezo 4 ambayo ameicheza amekusanya alama 10. Ukija kutafuta viwango vya ufanisi katika hiyo alama 10 ambayo ameweza kuzikusanya unakuja kupata around asilimia 83.33 na kuendelea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuja kuona kwamba mtu ambaye yupo chini ya 50% ya viwango vya ufanisi na mtu ambaye yuko juu ya 80%, unaona kabisa kwamba hapa kuna ardhi na mbingu ya utofauti.
Mm.
Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba Yanga anakwenda kuwa mchezaji wa kwanza wakati wa Fountain Gate akisubiria Yanga nini ambacho atakuja kukiapproach, mimi niweze kujibu katika yale magepo ambayo nitayaona kupitia Young African.
Mm.
Lakini pia mchezo huu hauwezi, unakuwa Yanga anakuwa wa kwanza, lakini hauwezi kuwa mwepesi wa moja kwa moja. Kwa sababu gani?
Yaani sio mchezo mwepesi.
Sio mwepesi wa moja kwa moja.
Mm, ndio.
Kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Kwa sababu Yanga mpinzani wake mkubwa katika mbio za ubingwa ni Simba Sports Club.
Ndio.
Na Simba inakumbukwa kwamba msimu uliomalizika aliweza kutoa suluhu na huyu Fountain Gate, na suluhu hilo ilikuwa sababu ya Simba kukosa ubingwa kama utakumbuka vizuri Nalinga.
Yes, ndio. Ni miongoni mwa alama ambazo zinaweza kupelekea na
Yes, ambazo aliangusha Simba zikapelekea kuweza kukosa ubingwa.
ubingwa.
Kwa hiyo Yanga naamini kabisa katika benchi lake la ufundi, lakini pia na wachezaji kiujumla wake, hata wale wageni pia watapewa hiyo taarifa kwamba bwana huyu ambaye tunakwenda kukutana naye leo alifanyika sababu ya sisi kuwa mabingwa dhidi ya mpinzani wetu ambaye tuliweza kuzidiana alama paka mchezo wa mwisho tuje kuona nani ashinde ili aweze kuwa bingwa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nafikiri hata wenyewe Yanga wenyewe wataingia katika tahadhari ya hali ya juu kuelekea katika mchezo huu wa leo dhidi ya Fountain Gate.
Naam, sasa tukiangazia kwa upande wa mwalimu, nakumbuka huu utakuwa ndo mchezo wake wa pili kwenye ligi. Kumbuke mchezo wake wa kwanza kwenye ligi aliweza kupata ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya KMC. Sasa kwa ukitazama mbinu za mwalimu na ukimtazama kocha Pedro, huwa ana approach yake kwenye michezo ya ligi na kwenye michezo ya kimataifa. Unaona kitu gani cha tofauti leo kocha Pedro anaweza kukiweka kwenye timu ya Young Africans kuelekea kupata ushindi?
Kitu ambacho nakiona cha moja kwa moja, Pedro kwa sasa yupo katika mjengo wa kikosi chake, kwa sababu wanasema kwamba wakati wote wanasema kwamba winning team never change.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo nategemea kumuona kocha akiwa anaingia kwenye kutengeneza spinal cord ya timu.
Mm.
Kwa hiyo tulianza kuona mchezo dhidi ya Mtibwa na ya KMC, mchezo wa mwisho tuliona approach ya kikosi ambacho alikuwa ameingia nacho na tuliona mbinu ambazo alikuwa ameingia nazo, lakini hiyo hatutegemei kwenda tofauti sana na katika mchezo ambao atakwenda kukutana na KMC.
Kabisa. KMC ndio. Mm. Mm. Mm.
Na bahati mbaya sana ambayo anakutana nayo Pedro ni kwamba ameingia kwenye kipindi ambacho ratiba za CAF, ratiba za FIFA zimekuwa zikibana sana.
Mm.
Kwa hiyo hapati nafasi ya kukaa na wachezaji moja kwa moja wakiwa wote wametimia.
Kweli.
Kwa hiyo mechi kama hii ambayo unampata Diarra, unampata Shedrack Sakaboka, unampata Mohamed Hussein, unampata Pacome, unampata Ecua, wakiwa wote kwa pamoja, kina Musa Balakonte wakiwa wote pamoja.
Mm. Kabisa. Mm. Mm.
Ninaamini ni mechi ambayo approach atakayoingia nayo yeye kutaka kuangalia silaha zake zote ambazo anakuwa nazo kwenye kikosi, nini ambacho kinaweza kikamtengenezea kuelekea katika mapambano ya mbele zaidi. Kwa hiyo kwa approach atakayoingia nayo leo, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo yupo na wachezaji wake wote, wote wakiwa katika majukumu ya timu yao ya klabu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ninaamini kwamba ataamini silaha zake zote ambazo zipo katika timu yake ili aweze kutengeneza njia ambazo zinaweza zikamsaidia katika siku za usoni. Tumemwona hapa hivi karibuni alikuwa ameanza kuintroduce ile kombi ya Pacome Peodoh Zouzoua pamoja na Celestine Ecua.
Mm. Ndio. Mm.
Tumeona ameanza kuijaribu. Alifanya hivyo ikamfanikisha, alifanya hivyo dhidi ya FAR Rabat ikamfanikisha, lakini pia amefanya hivyo dhidi ya JS Kabylie pia ikampa manufaa, kwa maana kwamba aliweza kupata alama muhimu ugenini na aliweza kupata alama tatu akiwa nyumbani dhidi ya FAR Rabat.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tunaona kwa approach za namna hii ambazo hazikuwahi kufanyika kwa mwalimu mtangulizi wake, kwa maana kwamba Romain Folz pamoja na Patrick Mabedi alivyokuja, haikuwahi kutumika combination ya Ecua pamoja na Pacome Peodoh Zouzoua at once.
Mm. Romain Folz ndio.
Lazima kutokuwa na mpishano, either Ecua aanzie nje au aanze atoke.
Mm.
Haikuwa kama ilivyokuwa kwa kocha huyu Pedro.
Ndio.
Kwa approach za namna hii, nini ambacho anatuambia ni kwamba anajaribu kutengeneza spinal cord ya timu ambayo inawezekana ikawa sasa huu ndo muhimili wa timu, alafu baada ya hapo kutengeneza backup kwa watu kwamba akitoka huyu aingie nani akachole ramani za ushindi.
Unauona uhatari wowote kutoka kwa Fountain Gate ambao wanaweza kauweka kwa Young Africans, ugumu, upinzani hivi wowote unauona?
Of course uhatari unaonekana kwa maana gani?
Mm.
Kwa sababu mchezaji yote ambaye anachezea timu ambayo ipo ya daraja la kati, ndoto yake kubwa ni kuonyesha ili aweze kupata kucheza daraja la juu.
Mm. Yes. Mm. Ndio.
Na kila mchezaji ambaye anacheza NBC, either awe professional au awe local player, ndoto yake kubwa ni kuhakikisha kwamba anapata nafasi katika hizi timu kubwa.
Mm. Mm. Ndio.
Na ndio maana unakuta kuna timu ikija kucheza na Yanga, unashangaa ile energy ambayo wanaitoa ni tofauti wakija kukutana wao madaraja ya kawaida, wao kwa wao kwa madaraja yao, unaona tofauti sana.
Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo ile intensity ambayo wanaweza wakaitumia siku ya leo dhidi ya Yanga inawezekana ikawa kubwa zaidi, ambapo kwa madhara ambayo yanapatikana, timu kubwa inapokuwa na pressure zaidi ikafanikiwa wakatanguliwa, inawezekana yakatokea kama yalivyotokea kwa Ihefu.
Mm. Mm.
Unakumbuka kipindi Yanga wanapoteza kule Mbeya kwa Ihefu.
Yeah, ndio, ndio. Mm.
Utakumbuka pia ilivyotokea hata kwa Mbeya City msimu huu kilichokuja kutokea.
Mbeya City msimu huu, yeah. Mm.
Kwa hiyo ni mechi ambayo yenye pressure kubwa kwa upande wa mpinzani ambaye ni Fountain Gate, lakini kwa pressure hiyo hiyo pia kutokana na wachezaji kujitoa kwa 100%, wengine huoga wanajistretch mpaka hatua ya mwisho.
Mm. Mm.
Na amini hili kwamba kwenye mechi kama hizi wachezaji kama Fountain Gate wanaweza kumaliza mchezo wakiwa na fatiki kubwa sana, maana wanatumia energy kubwa, wanamwaga maji mengi sana, wanatumia nguvu yao hadi ya mwisho, maarifa hadi ya mwisho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo katika hali kama hiyo huwa inatokeaga pia katika mazingira ya mpira, kama ilivyokuaga kwa Senegali kupata matokeo mbele ya bingwa wa dunia Ufaransa, ilisha kutokea hivyo, umeona bingwa wa dunia Argentina alisha kupoteza mchezo wake wa kwanza dhidi ya timu ambayo Saudi Arabia ambao hawakuweza kuitegemea.
Mm. Mm. Faransa ndio. Mm. Dhidi ya Saudi Arabia. Mm.
Kwa maajabu kama haya kwenye mpira huwa yanatokea.
Mm. Kweli.
Na sisi watu wa probability tunasema kwamba katika probability universal kwamba ni tatu, kwa maana ya kwamba kuna kushinda, kuna kudraw na kuna kupoteza.
Mechi za kimataifa haziwezi kuwaingizia uchovu Young Africans kwa sababu wamecheza mechi, wametumia nguvu kubwa, wamesafiri. Hauoni kama performance inaweza ikadrop hapa?
Kwa upande huo siuoni fatiki ya namna hiyo, ila tu hofu yangu ni kwa baadhi ya wachezaji ambao labda walipata majeraha.
Mm.
Tunakumbuka nani wa Djigui Diarra alipata majeraha ya enka.
Mm. Yes.
Tunakumbuka pia Mudathiri Yahya basi pia naye alipata maumivu.
Maumivu kidogo. Mm.
Kwa hiyo nafikiri ni yale maumivu ambayo yanaweza kama yamepatikana kwa namna moja au nyingine, lakini yote katika yote sioni fatiki kwa wachezaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa sasa Yanga imerudi katika morali ambayo walikuwa wameipoteza kwa siku za hivi karibuni.
Ndio.
Morali yao imerudi zaidi, na hata ukiangalia aina ya mazoezi ambao wanayafanya, ukiangalia hata wachezaji wanapozungumza na vyombo vya habari, namna ambavyo wana approach, namna ambavyo wanazungumza, morphology yao inavyosema, unaona kabisa kwamba hawa bado wanahitaji mchezo.
Mm. Mm. Mm.
Na sasa Uzuri ambao upo ndani ya kikosi cha Yanga, bado first 11 haijapatikana.
Ndio.
Kuna mchezaji ambaye amesajiliwa kwa dau kubwa sana, mtu kama Musa Balakonte, mpaka sasa hajapata nafasi ya moja kwa moja ya kuingia kwenye kikosi, na watu wanatamani kumuona akiingia ili kwenda kuonyesha maajabu ambayo alisema kwamba huyu anakuja kurithi nafasi ya Khalid Aucho.
Mm.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mbali ya yote kwa mechi ya leo, hata Musa Balakonte ambaye hakupata uchovu mkubwa kwa sababu alicheza dakika chache katika mechi za kimataifa, akipata nafasi ya kucheza still bado unakuwa ni mwiba upande wa Fountain Gate.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia kuna wachezaji ambao madaraja yao ni makubwa lakini hawapati nafasi kama kina Abubakar Sam Sure Boy hawachezi.
Mm. Kweli.
Kwa hiyo mechi kama wakipewa leo wanakiwasha vizuri kabisa. Wakina Kibwana Shomari unaweza kusema huyu hajakimbia umbali mrefu kwenye mbio za kimataifa, anaweza akapata nafasi na akatoa challenge kubwa tu.
Yeah, of course. Mm.
Umeelewa vizuri? Kuna wakina Rasini Kouma ambao unaona ni wachezaji wa daraja la juu na kimataifa, hawajapata nafasi ya kucheza katika intensity kubwa ya kimataifa.
Mm. Kweli.
Kwa hiyo wanaweza wakaja wakaleta changamoto kubwa. Kwa hiyo mimi sioni changamoto kwa upande wa Yanga kwa kile ambacho kimeweza kutokea kimataifa kwamba inawezekana ikawa sababu ya wao kuweza kufanya vibaya.
Sawa, tumalizie na kikosi chako cha maangamizi leo ambapo unaamini kwamba hiki, yes, mwalimu Pedro akiingia nacho anaweza akapata ushindi. Ni kipi kwako Steve?
Of course mimi nitaamini kwa sababu leo hii wameweza kuipa heshima mechi ya leo kwa kuita Diarra Day.
Mm. Ah?
Tafsiri yake ni kwamba Diarra tunategemea kumuona.
Kwanza yuko fiti Diarra, maumivu yamepungua.
Kwa mujibu wa taarifa ambazo hata tulipokuwa tukiangalia kocha akizungumza na waandishi wa habari alisema kwamba kuna wachezaji baadhi wamekuwa na maumivu machache machache, lakini kwa taarifa iliyopo kwamba wote anaweza akawatumia, lakini kama ikiwa tofauti basi atatoka mapema kuweza kutoa taarifa.
Mm. Mm. Sawa. Kueleza ndio.
Lakini paka benchi la ufundi, paka uongozi wa Yanga na hususan katika eneo la ushangiliaji influencers wameweza kuandaa siku maalum ya Diarra, wanaita Diarra Day.
Mm. Mm. Ndo leo hiyo.
Hii ya msimu ulio misimu miwili nyuma walikuwa wakifanya hivi katika mechi za kimataifa, lakini this time around wanakuja katika mechi za ndani wanaanza kuzipa heshima kwa majina ya wachezaji. Kwa hiyo ninaamini kwa Diarra Day leo, kwa Diarra anaweza akawa katika lango lake ili kuweza kuhakikisha kwamba siku yake inakwenda vizuri kabisa.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo namba moja naona Diarra anaweza akafit na eneo hilo.
Ndio.
Namba mbili Israel Patrick Mwenda. Kwa nini namweka Israel Patrick Mwenda? Kwa sababu nipo katika tafiti ambayo namuona kabisa kocha yupo katika harakati ya kutengeneza kikosi ambacho cha first 11, kwamba wanasema winning team never change.
Mm. Kabisa. Never change, ndio.
Kwa hiyo naamini kwamba lazima aweze kumweka Israel Patrick Mwenda kwa sababu ni mchezo wa tano tu wa ligi. Kwa hiyo haijafika uchovu wa namna hiyo kuweza kumpumzisha.
Mm. Ndio.
Namba mbili Israel Patrick Mwenda. Namba tatu naweza nikaenda na Mohamed Hussein Tshabalala.
Zimbwe.
Na namba 4 na 5 pale atasimama Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job.
Mm.
Kwa nini nampumzisha Baka? Baka yuko katika adhabu kama tunakumbuka mechi 5.
Ya, mechi tano zile.
Ya, kwa hiyo nafikiri kwa hiyo katika mchezo huo anaweza asiwe amehusishwa.
Huu ndo mchezo wake wa pili nadhani itakuwa. Kwa Mwamnyeto leo yupo kosini. Sawa.
Namuona Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa amekava nafasi hiyo.
Mm.
Alafu namba 6 sasa naiona surprise ambayo inaweza ikatokea.
Mm.
Tumemsikia kocha mara kadhaa akiwa anasema kwamba hivi Balakonte bonge la mchezaji kumbe, mbona hapati nafasi?
Mm.
Na tumeona alivyokuja kujumuisha katika ule kikosi katika substitution mechi na FAR Rabat, kuna kitu aliweza kukionyesha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mchezaji lazima aanze kuingia kwenye kikosi taratibu na kuanza kutengeneza confidence ya mechi.
Kabisa. Mm. Mm.
Na namuona nafasi ya Musa Balakonte kuwepo katika kikosi cha leo. Yaani hata kama asipoanza kwenye kikosi basi atakuwa sehemu ya kikosi katika kikosi cha leo.
Kabisa. Mhm.
Namuona kati pale Musa Balakonte. Kwa nini Musa Balakonte? Kwa sababu Mudathiri tunaona maumivu ambayo ameyapata, ametumika sana msimu uliomalizika, amemaliza msimu hajapumzika, ameenda majukumu ya timu ya taifa, amerudi anafatika na injury kama ilivyotokea kwa Clement Mzize sasa kilichokuja kutokea kwake.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo unaona Pedro Goncalves anaweza akampumzisha Mudathiri, akamweka hata sehemu ya mapumziko aingie kwenye substitution, lakini akaanza na Musa Balakonte. Kwa hiyo ile katikati katika ulinzi wa Yanga imezoreka kumuona Mudathiri, Duke Abuya pamoja na Maxi Mpia Nzengeli.
Kabisa. Mm. Mm.
Sasa hapo unamtoa Mudathiri, unamweka Musa Balakonte, unamweka Duke Abuya, unamweka na Maxi Mpia Nzengeli.
Tukebuya Nzengeli. Mhm.
Lakini upande wa kulia tunamuona pale Celestine Ecua anaweza kawa sehemu ya kikosi.
Kama kawaida anaanza.
Yes.
Itakuwa ni mechi ya tatu mfululizo anacheza hii, ndio?
Yes. Alafu upande wa kushoto tunamuona Pacome Peodoh Zouzoua.
Mm. Mm.
Lakini pale katikati pale tunamuona anakwenda kusimama Prince Mpumelelo Dube.
Mm.
Kwa nini Dube?
Dube Dube.
Kwa sababu Dube kwa sasa yupo katika tiba ya kisaikolojia na mwalimu wake wa saikolojia ni Pedro Goncalves. Na Dube ndio mchezaji, ndio mfungaji kinara wa msimu uliomalizika namba 2 nyuma ya Clement Mzize.
Mzize.
Alizidiwa goli moja tu na Clement Mzize. Na alianza ligi akiwa amesuasua.
Kabisa.
Alikuwa anahitaji goli moja tu ili aweze kuamsha mambo yake. Kimataifa ashapata goli moja. Kwenye NBC Premier League anahitaji goli moja peke yake. Na mambo mengi Prince Dube anafanya kwa usahihi. Anakaa kwenye position sahihi, anapiga golini kwa usahihi, hiyo kwa kichwa, hiyo kwa mguu, ila tu anakosa kitu kimoja wanaita luck. Luck katika maisha huwa kinatembea. Bahati katika maisha huwa kinatembea. Ila sasa kwenye uchambuzi huwezi kusema kwamba anakosa bahati kwa 2% au 3%. Ni kitu ambacho huwezi kukielezea.
Kabisa hiyo
Lakini bahati katika maisha pia kipo. Kwenye upambanaji unaweza ukapambana sana lakini ukashangaa mafanikio ni madogo. Lakini mwingine akawa anapambana kama unavyopambana wewe akawa na mafanikio makubwa.
Makubwa.
Kwa hiyo nafikiri kwamba anahitaji afunge goli moja tu Prince Dube ili aweze kutibu tatizo lake na kuweza kurudi katika makali aliyokuwa nayo. Na taarifa njema mpaka sasa ukiangalia katika top scorers ambao wapo katika ligi sio wale ambao tumezoea kuwaona katika mbio za kiatu.
Kwaona ya.
Kwa hiyo mimi naona kabisa kwamba kuna mwenye kiatu chake ambaye bado hajaanza safari, basi anaweza akaanza. Kwa hiyo naamini Pedro Goncalves akaanza na Prince Mpumelelo Dube.